Ona wewe usimbebe, sawa, usimbebe.
Huyu ni nani kwako?
Mwanamke amekula pesa zangu sana, ameshiba mpaka mdomo imejaa maneno.
Mi nakulanga mi nakulanga pesa za Kevo, si zako.
Alikuwa ushai, nimekuuliza ushaimpata na laptop ameshika hapo anafanya kazi online.
Mimi sijui mahali anafanyanga kazi, bora alete pesa.
Unakula tu.
Ni pesa zilienda walai.
Hatujui.
Kusema ukweli mimi sijui pesa zilienda.
Sasa pesa zenye ulikuwa unatumiwa kila mwezi haki, ulikuwa unapeleka wapi?
Hizo pesa zilikuwa zinaisha hata design yenye mimi sielewi kabisa.
Sasa aje Kevo? Zinaisha aje pesa?
Haki.
Na mtoto asomi, mtoto anaenda shule.
Unafanya?
Mtoto sijui kama anaenda shule.
Haujui sasa, na kila mwezi Mary anakutumia pesa.
Kila mwezi anatuma.
Kai hapana, Kevo tuambie ukweli haki tafadhali. Unajua sisi haki tumetoka mbali, tumekuja kusaidia Mary haki.
Kusema ukweli hizo pesa sijui pesa zilienda, sijui ajagani Mary.
Ongea tu ukweli, ongea tu ukweli. Pesa zilienda wapi?
Nasema ukweli.
Ongea ukweli, mwambie ukweli wote.
Hiyo ni ukweli yote Mary.
Ambia bibi yako anakuita Mary.
Unasikia? Ameniita hata kwa jina langu.
Eh, anakuita Mary.
After kukula pesa zangu unaniita na jina langu Mary, si ndio? Si ndio?
Sio hivyo, sio hivyo.
Ungeniita hata Mama T. Unaniita kwa jina langu Mary after kukula pesa zangu. Yaani mimi ni sponsor wako.
Azi.
Wenu, sponsor wenu.
Wewe si sponsor, sikia. Hizo pesa mi nilikuwa natumia, lakini sasa vile zilikuwa zinaisha ndio sikuwa naelewa.
Ulikuwa unatumia aje? Ulikuwa unakula?
Ah, zi.
Sasa na ulikuwa unafanya nini?
Zilikuwa ama zilikuwa zinafulizwa.
Haujanunua hata manguo, hujachange. Ona venye unakaa. Pesa ulipeleka wapi?
Ukimjua alikuwa anakaa hivi kweli?
Ah ah. Mimi hata nashangaa kumuona hivyo.
Si alikuwa bonge la mtu.
Eh. Nashangaa kumuona akiwa hivyo. Pesa ulipeleka wapi? Mwambie tu ukweli.
Hizo pesa tulitumia.
Haki na ile maisha nimekutoa Charity.
Mlitumia na nani?
Tulitumia
Ah, tulitumia na nani?
Ulitumia na nani?
tumia na huyu.
So pesa zote Kevo unatumiwa ukitumia na wewe mrembo, wacha nikuulize, unaitwa nani?
Mkifanya ni haki.
Mi naitwa Stacy.
Stacy. Stacy, unaona huyu mwanaume ako na bibi na wewe unakuja unaingililia ndoa ya wenyewe. Huyu msichana anatesekea Saudia na wewe unakuja unakula pesa unaenjoy na hujui venye huyu madamu anafanya kazi akitesekea na huko Saudia na halali usiku yote akifanya kazi.
Imagine.
Unajua mi hakuniambia kama ako na bibi. Hata sasa ndo nashangaa kuwaona mnaingia na watu wa kamera. Mi nashangaa rada ni gani. Juu mi hakuniambia kama ako na bibi, aliniambia tu ni mimi na tuko na plans by za kwenda fana na yeye. Juu hata hiyo shamba yenye juu hata hiyo nyumba yenye alinunulia
Umesikia na pesa yangu.
Mm.
alisema ni yangu.
Mm.
Hakuna mahali aliweka jina ya ule ama ya mtoto wake.
Mm.
Sa mimi sikuwa najua kama ako na bibi.
So wewe ndio umejengewa?
Mi ndo nimejengewa by the way.
Kai, Kevo.
Kevo.
Hi?
Yeah.
Hiyo yote ni ukweli
Kevo, pesa yangu
Hiyo ni
ama hiyo ni ndoto?
naje.
ukweli eh. Ni ukweli tumejenga na yeye.
Sasa pesa za Mary unajengea msichana
Eh.
Haki.
mwingine
Hizo ndo tulikuwa tunatumia.
na mtoto anaendaga shule ama aendangi
Sijui, lakini mtoto nilimpeleka kwa mama.
kufanya nini kwa mama?
Kwa mama ndiye anaweza kuwa
Kwa nini nikikuachia mtoto
Na kwa nini hukupigia mamake simu umwambie umepeleka mtoto ushago?
ndio pesa ni divert nipeleke huku kwa mtoto?
mimi hata sikuwa na rada kama mtoto akiwa huku hivi maisha yake itakuwa mzuri. Niliona acha akae na mama.
Ona venye ameshtuka ni kama amepigiwa honi na ndege.
Si mimi nikikuachia huyo mtoto, si uliniambia mtoto ako safe akiwa na wewe?
Useless man.
Mbona unampeleka nyumbani? Na ukimpeleka mbona hukuniambia? Na shule niliacha kama nimemweka shule mzuri.
Ningekwambia ungeleta shida.
Yaani hey, unasikia Charity?
Eh.
Unajua mimi sikujua kama Kevo anaweza nifanyia hivi. Ile maisha tumetoka na yeye.
Mm. Mm.
Hadi mali nimemtoa.
Mm.
Nimefanya vibarua, nikafanya vibarua. Hata sio yeye alitoa pesa yake ndio mimi nikaenda. Kila kitu nimejifanyia mimi ndio nikaenda huko Saudi kufanya kazi.
Mm.
Na nikamwambia juu maisha iko hivi, acha niende nitafute juu ya huyu mtoto wetu.
Eh. Mm.
Nikirudi maisha yetu ikue poa. Na sikuwa nataka hata kurenew contract.
Mm.
Nilikuwa nasema acha nirudi kwanza nione venye Kevo wangu na mtoto wangu wanaendelea.
Mm. Mm. Venye waendelea he.
Unaona?
Mm.
Kama wako sawa, vitu zangu zinaendelea sawa, nirudi.
Mm. Eh, urudi tena.
Sasa nataka pesa yangu, nataka bebi wangu back na nyumba yangu. Hiyo yenye umejengea huyu ni yangu. Irudi. Na niwawache na maisha yenu.
Ujue venye mtairudisha.
Hiyo nyumba ndio nataka.
Mi
Nimemtoa maisha ya chini. Huyu si ati yeye alinitoa.
Mm.
Ni mimi nimemtoa.
Mm.
Alinipata at least nilikuwa na kakitu.
Mhm.
Nikamtoa kila kitu mimi ndo nambaia.
Mm.
Viatu venye anavaa, venye anakula, venye anafanya.
Mm. Ni wewe.
Alikuwa anafanya mjengo.
Mm.
Nikamwambia hii mjengo hapana, itakuumiza. Na venye uko na body mzuri. Kuja tuende na wewe na tu struggle na mimi ndo nimemtoa chini. Na juu nikamwamini nikakaa na yeye. Nafanya vibarua, namwambia leo usiende mjengo. Acha mimi ndo niende nikafanye hiyo kibarua nipate do tukule. Eh? Nikasave do, ndo huyu tumeelewana, acha niende Saudia. Nikafanye job. Mkae poa na mtoto wetu. Nikamwaminia mtoto wetu. Sasa ananiambia mtoto wetu ako ushago.
Ashampeleka ushago.
Pesa ninatuma over 30,000 per month.
Ndo waenjoy maisha sasa.
Wa? Kevo.
Eh?
Hata anajua kenye tunakula huko.
Unafanyia Mary hivyo aje?
Ai, mimi sielewi mambo ingine.
Sasa uelewi aje Kevo?
Juu hizo pesa venye alinitumia, hizo pesa nimekuwa nikitumia. Eh.
Ulikuwa unatumia ukifanya nini?
Ukikula.
Fanya nini?
Nimepiga zingine starehe. Hivyo hivyo.
Starehe unatumia pesa Kevo na mtoto wako ushago.
Starehe gani? Ah, kuna ujue hivyo ama.
Na unafaa kuwa unamshughulikia.
Starehe na Stacy. Starehe na pesa zangu.
Na huyu mwanamke.
Nafanyia starehe.
Na huyu mwanamke.
Alisema
Mtoto wangu akiwa anakula vumbi.
Na huyu mwanamke.
ako na online jobs zenye anafanyanga. Sasa mimi nikamwamini.
Wewe umewahi mpata akifanya hiyo online job?
Mimi simpata juu
Wewe unakulaje pesa unaambiwa ni ya online job na hujawahi mpata ameshika laptop anafanya hiyo kazi ya online job?
nakula juni ya bwanangu, nakula juni ya bwanangu by the way, nakula juni ya bwanangu.
Bwana yako indeed.
Eh, ni bwanangu.
Utabaki na bwana yako. Hiyo nyumba umejengewa ujue ni pesa zangu, mtarudisha. Kama mtauza nyumba, kama mtauza nyumba ama mtanipea hiyo nyumba.
Hakuna pesa ninarudisha by the way.
Ni yangu na mtoto wangu.
Na hatuuzi nyumba yoyote.
Nilimwambia hiyo nyumba andike jina ya mtoto wetu.
Wewe ndio wewe ndio uanze maisha yako.
Itarudi.
Tuko na mtoto na yeye.
Hakuna.
Nilimwambia hiyo unaweza zaa, utamzalia kama mmesharudisha
So si pia mimi naweza zaa. Pia mimi naweza zaa.
Mbona hukumzalia?
vitu zangu. Mbona hujamzalia hizo
Pia mimi naweza zaa.
Mbona hukuzaa?
2 years? Mbona hujazaa?
Hizo miaka
Pia mimi naweza zaa by the way.
Hizo 2 years mbona mjazaa?
mbona hujazaa?
Tulikuwa kwanza tuna ni kujiprepare, hauwezi zaa kama
2 years mbona mjazaa? Mnafaa kuwa sahii uko na mimba ama ushazaa.
Prepare sema tu ni
hujajipanga.
Unajipanga na pesa zangu.
pesa ulikuwa unakula. Pesa, sema tu ni pesa ulikuwa unakula.
Eh? Eh?
Lazima utumie pesa.
Utabaki na bwana yako, pesa yangu itarudi.
Nitabaki na yeye. Eh, nitabaki na yeye.
Na ujue pesa nayo inarudi.
Na hakuna pesa yenye narudisha.
Inarudi, itarudi my
Na
Ni
friend.
nyumba inarudi.
msolve mambo zenyu.
Aki, mtarudi, mtarudisha.
Mimi mambo na pesa hazinihusu mimi. Wewe kama ulikuwa unamtumia pesa hizo ni zenyu.
Charity, mi nimeona ukisaidia watu, nimekufuatilia sana YouTube, watu wakirudishiwa pesa zao. Na mimi sahii kenye ninataka unisaidie, pesa zangu zirudi, vitu zangu zirudi, abaki na mwanamke wake.
Nitakusaidia. Lazima Kevo atoe kila kitu.
Mtoto wangu siendi kwenu, uniletee mtoto wangu.
Kevo, tuta make sure umetupea pesa na hiyo nyumba na hiyo shamba.
Title deed inafaa ikuwe ya mtoto wetu.
Sasa nikuulize.
Na nimeenda kustruggle juu ya mtoto wetu akae maisha poa, girl child. Na nilikwambia mimi siangalii gender. Title deed ya shamba uandike mtoto wetu. Ndio kwa maana nilitafuta birth certificate before niende. Uandike jina ya mtoto wetu. Unaandika jina ya malaya wako na pesa yangu. Kila kitu Charity, pesa yangu irudi.
Imagine anaandika
Ukumbuke huyu mwanamke mali amekutoa.
Unaandika jina yake, hata hajakuzalia hata kidogo, hata hujui kama ako fertile.
badala aandike mtoto wako.
Naweza zaa, niko fertile, mimi naweza zaa.
Hey! Hata hujui kama ako fertile huyu.
Ona babe, achana na huyo mtoto sawa, achana na yeye, ende na mtoto wake.
Sasa nikuulize babe, haja gani nikuje na makamera?
Don't babe me. Don't babe me. Kama unajua kama ungetokea airport, the main thing ilikuwa watu waone my babe amenikujia na mtoto wetu.
Singenipigia tu simu.
Najua hukutokezea, niliwaambia wanifate. Tuone mahali penye niliwaeka kama mko. Ndio kwa maana tumefika na watu wa kamera hapa.
Ungeniambia kwanza.
Hakuna, nilikwambia unikujie.
Uambiwe ndo ufanye.
Nilimwambia nikujie airport.
Na ungemwambia ndo afanye nini?
Na singemwambia ninakuja kwangu.
Ungemwambia anakuja na kamera ndo afanye.
Siwezi kuomba ruhusa ya kukuja kwangu.
Ungefanya nini? Angekwambia ungefanya nini?
Sasa unaona
Ama ungeambia huyu mwanamke aende. Hivyo ndo ulikuwa unataka.
Sina ruhusa ya kubisha kwangu in fact.
Si ndio?
In fact hiyo mlango ingefaa ikuwe wazi, ninaingia tu juu ni kwangu. Mimi ndio najua venye hii rent venye nalipa. Unajua tunalipa pesa ngapi hii rent nyumba ya nyumba?
Alisema rent yeye ndiye analipanga.
Unajua nalipanga pesa ngapi?
Mi kama unalipanga hizo ni mambo zako, but yeye analipanga rent.
Si unaona? Huyu ndio mwenye atakuzalia after kurudisha pesa zangu zote. Na utaona maisha yetu na mtoto wangu.
sasa wacha tuongee maneno.
Mtoto wangu napelekea mama yetu home.
Yeah.
Na ninarudi tena na renew contract yangu na siendi Saudia tena.
Lakini naye si ati anapelekea mtoto hivyo. Lazima nazo pesa mtarudisha.
Pesa zangu utarudisha, mtoto wangu utarudisha, wangu sio wetu.
Eh.
Mi saizi kusema kweli sina hata bob.
Mtoto wangu utarudisha. Ende hata ukifuatilia vizuri, pesa ifikangi kwao kwa mtoto, ni kwa huyu.
Na kweli
Inaenda kwa huyu mrembo.
Wewe usimbebe, achana na yeye tu aende. Mimi nitakuzalia.
Sitaki anibebe, sitaki anibebe.
Eh, sikubebe.
Atamzalia.
hapa lazima kukue kulishikwa kamote hapa.
Sikatai.
Hapa hisi.
Si bure.
Hisi.
Mimi nikwambie nini Kevo? Mtoto wangu anarudi, pesa zangu zinarudi, maisha yangu iendelee kama
Hisi. Hauna hata bob.
Ona wewe, achana na wao waende na move on na maisha yako.
kawaida.
Wewe peke yako. Wewe kama umetoka huko hivi, sisi na wewe pia wewe ukuwe na maisha yako peke yako.
Move on. Yes, move on.
Na usifuatilie Kevo tena.
Pesa zangu after pesa zangu kurudi.
Hakuna pesa inarudishwa.
After pesa zangu kurudi.
Unaona venye amechanganikiwa? Umeona Kevo venye amechanganikiwa? Umeona venye amechanganikiwa?
Kevo
Mtoto wangu atarudi.
Sio hivyo Mary.
Mary.
Tuongee.
Mary tena.
Anakuita jina.
Imagine.
Mama mtoto.
Bebu imeenda hadi mama sawa, ajui jina ya mtoto wake. Sawa. Mimi kenye nataka hata mimi na Kevo, mtoto wangu, pesa zangu zote.
Hata jina ya mtoto.
Kevo, mtoto wako anaitwa nani?
Anaitwa Talia.
Na kwani unasahau jina ya mtoto wako?
Asijasahau.
Na kwani huyu unamuitanga nani?
Huyu ni babe.
Ni babe.
Na huyu ni nani?
Na huyu ni nani pia?
Ona wewe usimbebe, sawa, usimbebe.
Huyu ni nani kwako?
Mwanamke amekula pesa zangu sana, ameshiba mpaka mdomo imejaa maneno.
Mimi nakulanga pesa za Kevo, si zako.
Alikuwa ushai, nimekuuliza ushaimpata na laptop ameshika hapo anafanya kazi online.
Mimi sijui mahali anafanyanga kazi, bora alete pesa.
Unakula tu pesa yenye hujui inatoka wapi.
Pesa mtu akule,
Pesa yangu mtarudisha. Pesa yangu mtarudisha, mwende mzalie huko na watoto wenu. Pesa yangu. We niangalie tu.
Karatasi. Pesa mrudishe.
Mimi hakuna kitu kama hiyo nitafanya.
Sawa.
Tena
Charity, nisaidie pesa yangu irudi.
hata sina kitu.
Nimekuona nakuaminia.
Mimi sina kitu saizi.
Nitakusaidia.
Nakuaminia sana. Pesa yangu mtarudisha mkiwa wawili ama watatu wenye mko, sitaki kujua.
Mimi sina kitu saizi.
Itatoka, itatoka,
Sina hata bob kwa M-Pesa, hata ukiangalia.
Itatoka.
Utazitoa mahali ziko, Kevo.
Huyu msichana, huyu mwanamke amemumaliza.
Jenga nyumba.
Alikuwa hata simu ile huwa tunaongea, alikuwanga na ni video call kila
Pesa
Kevo, Mbona unatuficha?
usiku. Ilifika tu time hata hataki hiyo video call.
Mbona hutaki kuongea ukweli? Unaona kama unafanyia Mary vizuri?
Ilifika mahali hata hiyo video call hataki sababu ya huyu.
Hebu niambie huyu msichana wenyewe, huyu mtoto wenyewe anatoka kutoka Saudia na hiyo mateso, si unajua wanapitianga sana, kulala ni saa 6, saa 7 na huyu msichana Mtoto amepitia sana, na uko hapa haki unajienjoy hapa, umekula pesa zake, ndio huyu mrembo anasema umemjengea.
2 hours, 3 hours.
Mbona unatenda mtoto wenyewe hivyo haki?
Mimi kusema
Mi pesa yangu utarudisha.
Eh?
Mimi kusema ukweli, hizo pesa alikuwa anatuma ndio, sijakataa. Lakini sasa design yenye mimi ziliisha kutoka kwangu ndio sikuwa naelewa.
Na huko unaelewa aje?
Hey.
Na sasa mrembo ndio unajua, angetuambia alikuwa peke yake ama na mtoto, at least ungemuunderstand.
Mwanamke hajisikii chenye
Lakini unakupata na mtu mwingine.
Unaona? Lakini saa hii Kevo tunakuja tunakupata na mrembo mwingine, unaona?
Na mtoto hayuko.
Na mtoto hayuko. Sasa hiyo ni nini? Hiyo ni nini Kevo? Ungetuambia at least unakula, ulikuwa unajienjoy hiyo pesa peke yako, tungekuelewa.
Tungeelewa.
Lakini tunakupata kwa hapa kwa hii nyumba ukiwa na mrembo mwingine. Unaona Mary kama ana feel poa? Hata unaona umemfanyia vizuri kweli? Hiyo ni poa.
Sio poa.
Na mbona unafanya hivyo? Na unasema una pesa na unafaa kumpea pesa zake. Hiyo nayo ni lazima, tutahakikisha umerudisha kila kitu. Shamba, hiyo nyumba mnasema sijui umemjengea, hiyo nyumba itakuwa yako. Hiyo lazima Mary nyumba yake apate. Hiyo shamba lazima tu make sure Mary amerudishiwa pesa zake. Juu hatuwezi mwache hivyo, ameteseka. Haya, ameteseka, mtoto wake pia ameteseka huko mahali yako. Juu hatuwezi jua venye anatreatiwa huko na mamako. Sisi hatuwezi jua Kevo.
Imagine ananiambia usiku tuki video call ati kesho mtoto anataka nimpeleke kwenye ameona watoto wakipeleka sijui kina wapi, natuma do mtoto wangu aenda aenjoy na baba yake. Kumbe mtoto ako ushago. Pesa ninatuma waenjoy na mtoto mwingine huyu. Pesa yangu utarudisha? Na si tafadhali hapo. Na utarudisha. Niangalie tu.
Mimi sina pesa.
Utarudisha mali itatoka, mimi sitaki kujua.
Pesa ametumia kujenga shamba, ni kujenga nyumba already.
Hiyo shamba ndio tutauza ama ndio hiyo shamba ya kama iko kwa title deed yako tutabadilisha.
Hakuna shamba yenye inauzwa. Juu already ashajenga hiyo nyumba.
We, hapo mambo ni ngumu.
Hapo utarudisha. Mimi sikutaki Kevo.
Utarudisha.
Mbele ya kamera sitaki Kevo. Ninataka mtoto wangu.
Utarudisha.
Nataka mtoto wangu na pesa zangu yenye nimewakia.
Kevo, umesikia?
Nimesikia.
Utarudisha vitu zake.
Lakini mimi sina kitu yoyote.
Haya, utauza chenye uko nacho.
Hatutaki kujua Kevo, utatafuta. Sisi hatutaki kujua, lazima tuhakikishe Mary amerudishiwa kila kitu.
Tutatafuta mali nimeweka.
Na wewe pia
Tuko hapa tumsaidie apate haki yake. Unaona? Lazima tumshughulikie Kevo. Unaona venye amekuja hapa kutarajia umkujie airport na hujamkujia, si ndio?
Tutamsaidia Mary, tutakusaidia upate haki yako.
Asante sana.
Lazima tukusaidie.
Nataka hiyo pesa yangu. Nataka pesa yangu, tuliagree. Shamba inafaa iandikwe jina ya mtoto wetu. Hiyo tuliagree na akaitikia. Kumbe ametafuta mwanamke mwingine akamwandikia shamba jina yake kwa title. Hiyo nataka. Ninataka utabadilisha.
Shamba sio yangu, shamba ni yake.
Eh.